Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema unapokuwa katika mambo magumu unatokaje? Ni somo zuri, ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha katika kipindi hichi. Mungu akubariki sana unapoanza kusikiliza. Ni mimi Mwalimu Peter ninayekukaribisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema unapokuwa kwenye mambo magumu unatokaje? Sasa tutakwenda kuangalia njia nne ambazo zitakusaidia kutoka katika jambo lolote gumu unalopitia katika maisha yako. Njia ya kwanza ni hii: kukubali kuwa uko mahali pagumu na kwamba wewe ndiyo sababu. Kwa hiyo kukubali ni hatua ya kwanza kabisa ambayo itakusaidia sasa kutoka mahali pagumu ulipo. Ukisoma kile kitabu cha Yoshua ule mlango wa kwanza na mstari wa 5, Biblia inaniambia hivi: hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala kukuacha. Kwa hiyo unapomruhusu Mungu akuongoze na kukutawala kwenye maisha yako, uwe na uhakika hakuna kitu kinachoweza kuzuia wewe usifanikiwe. Kwa hiyo ukiona umeanguka, ukiona umefika mahali pagumu kwenye safari ya maisha yako, ujue kuna mahali ulikosea. Kwa sababu kwa utaratibu wa Mungu, Mungu anatuhakikishia tutapomsikiliza na kufuata utaratibu wake, hakuna kushindwa. Hakuna kushindwa. Utafika mahali unapotakiwa kufika. Kwa hiyo unapotambua kuwa wewe ni sababu ya mambo magumu, inakusaidia sana. Inakusaidia usilalamike. Inakusaidia kuwa na uhakika unapokwenda mbele za Mungu. Unakuwa na ujasiri wa kwenda mbele za Mungu na kumwomba Mungu msamaha, kwamba Mungu, yamkini sikukusikiliza, yamkini nimefanya maamuzi kwa kutumia akili zangu mwenyewe, yamkini uliinua watu kwenye maisha yangu sikuwasikiliza. Mungu, ninaomba unisamehe. Kwa hiyo unapoendelea na kuomba msamaha mbele za Mungu, Roho Mtakatifu anaingilia kati. Na Biblia inatuambia kwamba Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusikuweza kutamkwa. Na namna ambavyo yeye anavyotuombea ni kwa sababu anajua yatupasayo kusema mbele za Mungu. Na huyu Roho Mtakatifu atakusaidia kukufundisha na kukuelekeza njia ikupasayo kufuata. Lakini kwanza kubali wewe ni sababu ya mahali ulipofikia. Ukishakubali, ule ujasiri wa kwenda mbele za Mungu unakuwepo, na Roho Mtakatifu atakusaidia kuomba na kukufundisha. Hiyo ni hatua ya kwanza. Jambo la pili ambalo litakusaidia sana unapopita kwenye mambo magumu ni kusamehe. Utayari wa kusamehe. Katika mambo magumu unayopitia, inawezekana kabisa kuna watu walikusukuma, kuna watu walikuonea, kuna watu walikutenda vibaya na kadhalika. Lakini wewe uwe tayari kusamehe. Kutokusamehe ni sawa na kuweka akiba ya sumu katika moyo wako.
Na baada ya muda hiyo sumu itaanza kuleta uharibifu katika afya yako ya akili na fikra. Sasa uharibifu ukishaanza kuchukua nafasi, maanake hali yako inazidi kuwa mbaya na ngumu zaidi na zaidi. Kwa hiyo unapokubali kusamehe, kumbuka ni kwa faida yako. Kwa lugha nyingine, unaondoa sumu katika moyo wako, na ndipo unajipatia kibali cha kuwa na afya njema ya akili na ya mwili. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 6 ule mstari wa 14 na 15, maneno ya Mungu yanasomeka: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo usiposamehe hupati kibali kwa Mungu. Maanake utaendelea kuteseka na kuteseka. Usipokubali kuwasamehe wengine, Mungu hatakusamehe. Kwa hiyo katika maisha yako, mahali popote pagumu unapopitia, usije ukasahau kuwa na utayari wa kusamehe. Kisha kuwa na utayari wa kusamehe, basi Mungu anakusaidia kutoka mahali hapo ulipo. Mungu akubariki sana. Hii ni sehemu ya kwanza. Usiache kuangalia sehemu ya pili ambapo Mungu ataendelea kusema na maisha yako. Mungu akubariki sana na akutunze. Amen.